Kama mtu ambaye amekuwa na historia ya Nairobi, mimi Nairobi pale nimelelewa pale na nimekuwa deputy governor wa Nairobi. Mambo ingine mimi naona pale kama hiyo watu wana support ya ubomoaji, mimi hapana support. Mambo iangaliwe, kama kuna nyumba yako inakaribiana na mto, wewe uambiwe ni gharama yako kuhakikisha hiyo mtu imesonga kidogo. Lakini kubomoa nyumba is not a solution. Honestly speaking, it's such a big loss. Na tena mjue Nairobi beleni ilikuwa ni mashamba. Nairobi beleni kulikuwa na mashamba freehold. Na ndio umeona juzi ule mzee ameshikwa na drama kubwa sana, ule Mburu amewachiliwa kwa sababu title deed yake ni genuine. Hiyo shamba ilikuwa yake 96 acres. Watu walipiga bwembwe ati corruption, corruption. Saa hii hawezi shikwa kwa sababu watu wameona makaratasi ile genuine. Mimi nataka niwaambie kama saa hii pia mnapigana na corruption, wale wako wanafanya hiyo kazi kidogo, muende polepole, mchunguze maneno sawa sawa. Hapana kimbia pa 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 pa, ati ni corruption corruption, ati ni kubomoa manyumba pa pa pa, ati mnabomoa manyumba, kwa sababu saa ingine kama ilikuwa shamba, ilikuwa shamba ambayo imepita mto, hakukuwa na riparian, ilikuwa title deed ni ya mtu mmoja. Yule mtu alinunua hiyo plot hakupimiwa ati mpaka hapa ndio kwako. Na sasa maneno ya riparian ya 30 meters imekuja wakati wa Michuki akiwa minister wa environment. Kwa hivyo maneno ya kubomoa nyumba za watu is so painful. Watu wameinvest a lot, Mr. Deputy President. Na mimi nataka kukwambia kwa sababu wewe ni hustler ambaye umewekelea moja mawe moja kwa ingine na ingine mpaka ukafika pahali umefika. Maneno ya ubomoaji iende polepole, maneno ya corruption ifanywe due diligence kwanza, kwa sababu mtu asistakiwe kwa bure, aharibiwe jina yake bure, na iwe hakuna maneno imeangaliwa sawa sawa.